Mtazamaji wa Splash TV, mashindano ya NMB CDF Trophy yanaendelea katika viwanja hivi vya Lugalo Golf Club. Washiriki mbalimbali wamejitokeza katika mashindano haya. Ungana nami Deborah Senyagwa, hii ni Splash TV.
Mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi kwa mchezo wa golf NMB CDF Trophy yanaendelea, ambapo kwa mchezaji wa kulipwa Abdallah Yusuf wa klabu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ameibuka mshindi kwa mikwaju 143 katika shindano hilo. Amesema ingawa siku ya kwanza alianza vibaya, lakini aliweza kufuta makosa yake siku ya pili ya shindano na hatimaye kuibuka mshindi.
Kwa majina naitwa Abdallah Yusuf Sanzagala, ni mchezaji wa klabu ya Lugalo, mchezaji wa kulipwa kwa maana ya mwalimu wa klabu hii, lakini pia almaarufu naitwa Pro Dula. Hilo ndio jina langu la kazi. Nikija kuzungumzia mchezo nimecheza vizuri. Sisi professional tulianza siku ya Alhamisi na Ijumaa. Siku ya Alhamisi sikuweza kufanya vizuri, nilicheza 79, kwa lugha ya mchezo ni 7 over, lakini siku ya pili nilifanya vizuri zaidi kwa sababu nilishasoma mchezo jinsi ulivyo. Kwa hiyo kilichofanyika sasa nilikuwa naenda kumaliza kazi yangu. Kwa hiyo jana nikamaliza kazi vizuri, nikacheza 67, kwa lugha ya kigofu ni 5 under. Hiyo ni score ambayo watu wengi hawakuitegemea kama nitaweza kuicheza, lakini pia namshukuru Mungu kwa kufanya vizuri. Nikija katika upande wa sponsorship, wamesponsor vizuri NMB, tunafurahia, waendelee kuongeza juhudi katika kusponsor, lakini pia tuna kwa mwitikio wa mashindano ya mwaka jana, mwaka huu wachezaji wameongezeka ni wengi. Tuna wachezaji kutoka Malawi, tuna wachezaji kutoka Kenya. Hiyo ni namba kubwa, lakini pia watu walikuwa ni namba 100 kama 72 hivi. Kwa hiyo ni namba kubwa sana ukitofautisha na mwaka jana. Yeah.
Unaonaje mchezo wa mwaka huu na mwaka jana jinsi ulivyokuwa?
Mwaka huu na mwaka jana, mwaka huu kwa mimi upande wangu nilivyocheza nimefanya vizuri zaidi kuliko mwaka jana. Mwaka jana nilishinda kwa 5 over siku zote mbili. Mwaka huu nimeshinda kwa 2 over. Kwa maana ya mwaka huu niliongeza juhudi zaidi ili niweze kufika mbali. Lakini malengo yangu pia ni kuweza kuiwakilisha nchi yangu au klabu yangu katika mashindano ya nje ya kimataifa. Inshallah Mungu akifanya wepesi basi tutafanikiwa huko mbele ya safari.
Unauona wapi mchezo wa gofu, kwa sababu ni mchezo ambao watu wengi yaani wafuatiliaji ni wachache tofauti na labda mpira wa miguu na nini. Wewe unauona wapi kwa sasa hivi kwa hatua tulizofikia mpaka sasa?
Kwa sasa hivi mchezo wa gofu unaenda mbali sana. Yaani ukizingatia klabu yetu ya Lugalo inajaribu kuweza kutambulisha mchezo, watu wautambue, lakini pia imetoa fursa au vibali katika watu wote kujifunza katika klabu hii. Hii klabu ni klabu ya wananchi kwa maana ya kwamba ni klabu ya jeshi. Jeshi ni la wananchi, kwa hiyo wanakaribishwa kujifunza. Ili mchezo uweze kufika mbali zaidi tunahitaji watu, lakini pia tunahitaji watoto. Watoto ndio kila kitu, tunahitaji waje wajifunze ili waweze kufika level zetu.
Kwa upande wake, Kanali David Mzirai, meneja wa Lugalo Golf, amesema shindano hilo ni mwendelezo wa kusherehekea kuzaliwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, na kulingana na ukubwa wa sherehe hizo, mkuu wa majeshi nchini Jenerali Jacob Mkunda anatarajiwa kufunga shindano hilo kesho. Shindano hilo la mkuu wa majeshi NMB CDF Trophy 2023 limeanza rasmi hii leo, ambapo zaidi ya wachezaji 170 kutoka klabu mbalimbali ndani na nje ya nchi wanashiriki shindano hilo.